Leo amepata balozi au ni nini?
Direct ni wadhamini wakuu wa show yetu inayofanyika sikukuu ya Eid al-Haji hapo Tanga, au wanaitwa Mkwabi Supermarket.
Eid al-Hajj.
Kwa wamekuwa sehemu ya kwanza wadhamini kwanza kudhamini show yetu. Waliposikia tu tunaandaa show, kwa wamekuwa ni watu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo nikaamini, nikaona kwa nini na mimi nisiwe wa kwanza kuja kuwatembelea mapema. So leo nilikuja hapa kwa ajili ya kuwatembelea pia na kufanya shopping ndogo ndogo. Yeah.
Bwana, kwenye hiyo show sasa Diamond amesema kwamba kuna uwezekano kwamba naye akipewa kitu basi anaweza kuja kwenye show yako. Hivi kama Mbosso ukisimama kwenye jukwaa moja na Diamond huwa unakuwa na hofu kiasi gani?
Yeye ni msanii mkubwa na experience kubwa na miaka zaidi ya 10 kwenye muziki. Sasa hivi mwaka 11 sikosei. Kwa hiyo ukisimama na mtu kama huyo afu ukija kucheki mimi Diamond kwangu mimi ni kama kioo changu. Lazima uwe na mashaka naye, lakini pia unajifunza vingi kupitia yeye, ila hofu ipo. Yani unamjua hana shughuli ndogo. Yani akipanda shughuli yake inakuwa sio ndogo. Tofauti na sisi wengine tunakuwa na shughuli zetu tunazijua, uwezo wetu unaishia hapo. Lakini anaga shughuli ndogo. Kwa hiyo nafasi yake kubwa, hakuna mtu ambaye afahamu. Yeah.
Mbosso, mara mwisho umefanya show lini?
Muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Show yangu ya mwisho sijui ilikuwa wapi. Sijui Komoro. Muda mrefu sijafanya show muda mrefu kwa sababu sinajua katikati corona ilituchanganya. Lakini sasa hivi tumeweza kukabiliana nayo na maisha yanaendelea. Yeah.
Kulikuwa kuna list yetu ile ya show ya kwenda Europe, kwenda wapi, kwenda wapi. Vipi sasa ratiba? Tuna resume tena au ndo bado mabosi wamesema bwana sikiza sikilizia?
Bado iko cancelled na haijarudishwa kwenye mpangilio. Tayari washaanza kufanya mazungumzo madogo madogo na viongozi. Kwa hiyo itavyokuwa tayari tutaambiwa, kwa sababu itakiwa tuwe Ufaransa, na Ufaransa kuna miji kama mitatu itakiwa ni kule, itakiwa ni Paris, tuwe Marseille na Lille. Kwa hiyo kutokana na corona ilivyoingia kati tukashindwa kufanya hivyo vitu kwa wakati, ila this time kwanza tumegeukia Tanga kwenye sikukuu ya Haji, tutakuwepo pale. Kwa Bwana Arbabu yeye anaweza kaelezea kwa ukubwa zaidi. Mbona naangalia nyuma rafiki yangu? Msogea huko, acha mambo yako, hata mambo ya Tanga hapa rafiki yangu vipi bwana?
Bwana ni aje mzee?
Safi kabisa.
Hongera kwanza, umekuwa ni promoter ambaye umepata nafasi ya kumbook Mbosso, ni msanii mkubwa pia na brand ambayo yuko nayo pale ni kubwa pia. Hongera kwanza kwa hilo.
Nashukuru sana, asante sana. Yeah.
Wengi wamekuwa waoga sana sasa hivi kuandaa show kwa sababu ukizingatia swala zima la issue za corona ilivyotokea, watu wengi wamekuwa hawana pesa pia, wanaogopa kuweka pesa. Naamini kufanya kazi na wasanii wa WCB pia naamini dau lao ni kubwa. Wewe as a promoter kitu gani kilikushawishi ukasema kwamba okay, ngoja nianze na Mbosso bana, acha ni riski pesa zangu?
Kupromote ni biashara. Yaani hii ni biashara kama biashara nyingine. Sasa ukiwa mfanya biashara usiogope kuinvest. Na mfanya biashara mzuri ana invest sehemu ambayo ana hakika atapata. Kwa mimi sikuwa na wasiwasi kuinvest WCB kwa sababu ninaamini na ninawaamini. Kwa sababu tangu nimeanza kufanya nao kazi sijawahi kuyumba. Na ndio maana kila mara nafanya nao kazi.
Why Mbosso? Au kwa sababu ya mambo ya mahaba kidogo, Mbosso kwa vizuri nyimbo zake na Tanga pale.
Ya, kama nilivyosema, ukiinvest sehemu ambayo una uhakika nayo utafanikiwa. Why Mbosso? Mbosso ni msanii ambaye sikutegemea kama angeweza kufanya show ya yeye mwenyewe Tanga. Kwa historia ya mji wa Tanga, yeye ndo msanii pekee tangu Tanga imeumbwa kujaza uwanja Mkwakwani peke yake. One man, one mic.
Okay, kwa haraka haraka labda kwa shabiki ambaye pia anatamani kumuona Mbosso, na wewe promoter pia ni mkubwa. Mbosso utakuwa umemlipa kiasi gani?
Ni hela ya, ni hela nyingi of course.
Na hii brand mzee.
Kwa hiyo ni hela nyingi sana, sio hela ndogo. Ni hela nyingi. Yaani ni hela nyingi kwa kifupi. Ni hela ambazo yani zikihesabiwa hata nyinyi wenyewe hamwezi kuzimaliza kuzihesabu.
Kawaida kama mimi ni kazi hapa. Kawaida. Unajua mimi namshukuru Mungu, moja ya sehemu ambayo nikienda huwa napata mapokezi makubwa ni Tanga. Nikienda napokelewa kwa ukubwa sana.
Sasa kwa watoto wa kike, si ndio?
Wote mimi namshukuru Mungu, mashabiki wangu wanakuwa tofauti tofauti. Wengi wao wanaamini mimi mashabiki zangu ni wanawake tu. Kwa hiyo napataga mapokezi makubwa sana. So hiyo nampelekea kwa sababu ni mwenyeji wa Tanga. Anakuwaga so muoga sana. Unajua ni mimi alivyokuja kuniambia masuala show alinichanganya kidogo. Ama nikamwambia hivyo uko serious au unataka kunichanganya kipindi hichi? Kaambia hamna, mimi niko serious, show zishafunguliwa. Mheshimiwa Magufuli amesema watu waanze kufanya kazi, wapige kazi. Na mimi nimerudi kazini, kwa hiyo nimepiga mahesabu yangu, wewe ndo nakuhitaji kule tukapige kazi. So mimi naenda Tanga, nitakuwepo hapo kwenye sikukuu ya Alhaji. Bado ndio tulikuwa tunaanza zile rapsha rapsha. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa hivi is official yani tayari ishakuwa official na tayari watu wataanza kuona matangazo yanaanza kuruka rasmi. Promotion itaanza rasmi pia.
Makava ya show wataanza kuiona, kwa sababu watu wanashangaa mbona hata cover za show tujaziona bado. Ilikuwa yani silo tumekuja tu kuwatembelea Mkwabi Supermarket baada ya kukubaliana nao, lakini nashangaa sijui imekuwaje na nyinyi mpo hapa.
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana.
Wewe.
Kweli mimi mwenyewe nimeshangaa sana.
Yaani unataka unishangaze hadi mimi?
Sasa mimi hapa mgeni Dar es Salaam, wewe ndio mji wako Dar es Salaam. Nani anajuaje?
Umepajuaje kwa Mkwabi?
Nimejua kwa sababu nilikuwa unapoandaa show unatafuta
Albabu mjanja mjanja.
Unawaambiaje sasa mashabiki sasa ambao wanawasubiria Tanga, ikiwa ni show kubwa ambayo inatarajiwa, tukiachana na ile ambayo ilifanyika mkajaza uwanja. Hii nani anaweza kusindikiza? Diamond kama alivyotiza na atakuwepo ama nani mwingine atasindikiza?
Mara nyingi mimi kwenye show zangu kuna kuwa na surprise tofauti tofauti. Watu wa Tanga wanajuaga hilo. Kila nikienda naendaga na kitu tofauti. Kwa this time wategemee kitu kingine tofauti. Surprise itakuwepo na nina imani huenda akawepo msanii yote wa kunisindikiza, ila siwezi nikakwambia ni nani kwa sababu ninaweza nisimtangaze pia, ila akawepo sikio kwa watu popote pale.
Anaweza kawa Zuchu, sio?
Popote pale, sijui unanielewa. Yani
Okay, by the way, tumeona comment ya Diamond, ali comment kwenye IG yako akasema "I can't wait for your album." So album inatoka lini na wasanii gani ambao pia watakuwepo kimataifa?
actually itakiwa itoke mapema kabla, nafikiri mwezi huu itakiwa itoke, mwezi huu huu ni wa saba. Wa saba ndo tumeanza, si ndio? Kwenye mwezi wa saba mwishoni hivi itakiwa utoke, lakini inatakiwa tuisogeze mbele kidogo. Kama unavyojua sasa hivi kampeni zinaanza, ya tupo kwenye kujiandaa na kupiga kura. Kwa hiyo lazima tuiache kwanza kampeni, alafu si tuangalie ratiba yetu itakaje kwa mbele. Ila albamu iko tayari na nina imani mashabiki zangu wataipenda sana. Yaani nimejiandaa vizuri sana. Moja ya kitu ambacho nimekuwa nakipigania usiku na mchana ni kuandaa albamu yangu.
Unaweza kudokeza labda ina ngoma ngapi?
Yeah. Haitakuwa na ngoma chini ya 10. Yeah. Ikitokea kuzipunguza nitazipunguza, kwa sababu unajua sasa hivi ukitoa album yenye nyimbo nyingi, nyimbo nyingine zinakufa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umetoa nyimbo kali zote alafu nyingine zinakufa. Kwa hiyo mimi nitaangalia, naweza nikatoa 8, 6, 10, 20, 2. Unaweza kutoa album, inategemea ni wewe mwenyewe unaipresent vipi. Yeah.
Bwana hongera pia bwana. Naona umeozesha bwana DJ.
Bana, mshukuru Mungu. Dai bwana, labda kwa wale ambao wana taarifa ya
Nasikia harusi ya kimya kimya.
asio ya kimya kimya. Sasa ya kimya kimya ukajuaje? Sio ya kimya kimya. DJ wangu ameolewa, Zeli, anaitwa Zeli, ameolewa na dancer ambaye tupo naye pale Wasafi anaitwa Posh. Wamependana, wameridhiana, wameoana, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nilikuwepo pale kama nilikuwa upande kama wa mzazi sasa, sijui niseme kaka, sijui ni baba mdogo, sijui nilikuwa upande wa kaka fulani. Kwa hiyo nilienda kutoa baraka zangu pale. Sasa tumefanya kazi pamoja, tumezunguka sehemu nyingi mbalimbali, ananijua tabia zangu kaka yake, na mimi namjua Zeli kidogo mstaarabu tofauti na mimi, mapepe mapepe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kampata mtu wa kumstiri, mashallah. Kila la heri kwake. Tulikuwepo pale, tumeuchapa mpunga vizuri, tumesherehekea vizuri ya.
Hauhisi kwamba kutakuwa kuna changamoto sasa za kazi? Yeye mtu akishaingia kwenye ndoa bana, kidogo ile Mbosso nataka kwenda wapi afu anamwangalia mmewe kwanza, vipi inakuwaje sasa?
Yeye mwenyewe amenitoa ofa, ameniambia bro usikonde, yani swala la kazi tutapiga kama kawaida. Lakini najua, unajua kwenye ndoa lazima kuwe na chembe chembe za wivu ziwepo, changamoto zije, ila na imani wote wamekutana hapo kwenye tasnia moja, ila wamepishana tu, huyu DJ huyu mmoja anafanya kazi ya kudance. Kwa hiyo ndio tofauti, lakini wote tuko kwenye mchongo mmoja na tutaelewana na imani, haitashindikana. Ikishindikana inabidi tuwe tunasafiri na wote tena. Inabidi kwenye show ndio na mume na mke. Sasa tutafanyaje? Yeah.
Mbosso, tukiachana na Diamond Platnumz, msanii gani mwingine ambaye pia anapeperusha bendera ya Tanzania?
Kutoka Tanzania wengi wakina Rayvanny wanafanya hivyo.
Yep.
Mbona wasanii wengi wanafanya vizuri? Yeah.
Mbosso mbona hujamtaja?
Sasa mnasema mbali na Diamond. Kwa hiyo mimi sijajiweka hapo. Mimi ndio umeniuliza swali. Kwa hiyo ndio maana nikakutajia hao. Naweza na mimi nikawepo mmoja hapo pia.
By the way, Abdukiba anapenda sana nyimbo zako na leo pia kuna ngoma nyingine yameonekana akiimba hii.
Sasa umeniuliza, umeniambia.
Tungependa kufahamu yani, unajua watu wengi wanaona kama vile kuna utofauti kati ya watu wa WCB na watu wa
Abdukiba mimi na rafiki yangu tangu muda mrefu kidogo, tangu niko ya Moto Band tulikuwa tunawasiliana. Tuna huo ushikaji wa karibu. Ila hatujafikia ile hatua kwamba yani eti ndio washikaji kiasi kwamba tuna ball pamoja. Haiwezi kwa hivyo. Mwenyewe unaelewa kwamba yeye yupo upande wa Ali, mimi nipo upande wa Diamond. Kwa kibinadamu, sio kwa ubaya, ila kibinadamu hatuwezi kuonekana tuko pamoja tunazurura. Ila ni washikaji, sometimes tunakutana kwa Moko, anaweza kanigumia kwa Moko studio pale, labda na session akaniona vipi shwari uko poa. Safi mwanangu, hongera, kazi zinaenda ni yani ni mtu wa hivyo. Yeah.
Kuna ngoma zake ambazo pia unaweza kuziimba wewe.
Ya zipo Kidela nazifahamu, naifahamu Kizunguzungu, huyo sio dem.
Unaweza kuipiga kidogo yani.
Kwanza ukimtazama andana mambo nayasikia, kwanza mzuri sana, la pili yeye anavutia kiumbo, yeye anavutia kisura, shama Mola kamjalia, ana macho gorori, mimi nampenda anavyotembea. Nazifahamu ya.
Okay, promoter, najua Mbosso ni sukari ya warembo, au sio? Na Tanga tunafahamu pia mapenzi kama yote. Tupe experience kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo vibe la Mbosso kule Tanga.
Sija kupiga busu kama Lava Lava.
Mimi niseme kwenye followers wa Mbosso milioni 3 na laki 2. Mimi binafsi nachukulia milioni 2.5 ni wanawake watupu na wasichana.
Yanatokea Tanga.
Sio Tanga, sehemu nyingi, lakini Tanga ujamaa anapendwa zaidi. Yaani manake mimi mwenyewe kama promoter tayari hapa nimeshaambiwa mambo mengi na wanawake na wasichana wa Tanga. Mengi.
Wanamtaka.
Yaani nikikuonyesha message zao hapa, watu wamembuki mapema. Sasa sijui kwa sababu.
Bwana bwana.
Mimi nimeacha mambo bwana, mtu wenyewe kidogo tu
Kwa dini yetu ya Kiislamu inaruhusu.
Hapana.
Kuoa sasa ni swala lake yeye mwenyewe, na inshallah mimi namwombea Mwenyezi Mungu aoe. Ni vizuri aoe. Kwa sababu unajua kwanza
Labda Mbosso angetuambia labda
Mimi nataka nipumzike.
mmoja ambayo ipo nyinyi hamjaifahamu. Mimi na ubwana ni masomo. Yeye ni mbwana na mimi ni mbwana. Kwa hiyo mimi kama ndugu somo yake mbwana, mimi namwombea Mungu aoe mapema kwa sababu ana kila kitu, ana uwezo wa kuoa.
aoe Tanga.
Tena mimi nataka aoe ikiwezekana kwa siku moja hata wanawake watatu. Sababu uwezo anao.
Achukue Tanga, si ndio?
Mimi nataka Tanga wawe wake wawili.
Sio taniua kule.
Uko tayari mpenzi? Umepewa wake Tanga, uko tayari?
Tutaangalia. Unajua hivyo vitu sasa hivi mimi bwana kusema kweli hapana. Nimeamua kupumzika, naangalia familia, lakini kwa sababu bwana Albabu kasema tuoe, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaoa.
Inshallah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.